Kimeanza mwaka 2000 kamili ndipo kimeanzishwa, na kinaweza kuchukua watoto mpaka hata 100 ikiwezekana. Na kwa nyumba moja kuna vitanda 6 ambavyo lakini ni double vitatu vinaweza kuchukua watoto wawili wawili, 3 mara 2 ambayo ni 6.
Tumekuja hapa tuko 27, lakini kwa majukumu mbalimbali na sababu ambazo haziwezi kuzuilika, wengine wameshindwa kuhudhuria, wako makazini na mikoani, na mwenyekiti na makamu mwenyekiti pia hawapo, wako safarini. Mimi ni katibu wa kundi, naitwa Anna Richard au Mama Richi, na mtoto wa miaka 4. Na hapa mbele kuna viongozi wengine, kuna mweka hazina Grace Zenobi, alafu tuna katibu msaidizi mkono wangu wa kulia Happy Kimaro, na wengine waliobaki ni bodi ya wakurugenzi. Kuna dada pale au mama anaitwa Faith, alafu kuna Rosie, kuna Avelin. Kwa mjisikie huru kabisa. Maana naona wengine bado wana ule woga woga, wanaona hizi sura ngeni. Yaani sisi ni kama dada zenu, mama zenu, shangazi zenu. Tuko poa yani. Kisa hivi wanasema tuko cool. Kwa hiyo msiwe na woga. Ukijisikia kuuliza chochote uliza, usiwe na wasiwasi. Kiufupi ni kwamba kundi letu linaungwa na wamama ambao wote wanalea watoto katika mazingira ya kuwa mzazi mmoja peke yake, na tumekutana pamoja kuhamasishana, kutiana moyo, kusaidiana kusonga mbele katika jamii. Maana kama mnavyojua, mara nyingi mzazi akijikuta analea mtoto peke yake anakuwa katika hali ambayo kwanza anaweza akakata tamaa kwa sababu anajiona kama hawezi kufanya chochote. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunatiana moyo, kitu cha pili tunainuana mambo mbalimbali, biashara, uchumi na nini, ili tuweze kufikia lengo ambalo tunalitarajia kufika, kama yule mzazi mwingine ambaye ana mume au mzazi mwingine ambaye ana mke, kwa sababu tunajua pia kuna wababa ambao wanalea watoto peke yao, lakini kwa bahati nzuri au mbaya hatuko nao kwa sasa, lakini labda tukija mwakani kama mtatupenda tuje tena, au baada ya miaka miwili tutakuja nao pia. Cha msingi zaidi kilichotuleta hapa kwanza ni kuwaona na kuwasalimia, na pili kupongeza jitihada zinazofanywa na walezi wenu, na dhumuni kubwa kabisa ni kutoa elimu, elimu rika, elimu ya usafi na elimu ya afya ya uzazi. Kwa sababu tunatambua kwamba katika jamii yetu, jamii ya sasa ni jamii sio ya kufichana vitu tena. Jamii ya sasa ni jamii ambayo wanawake wengi au watoto wengi wa kike wanajikuta katika mazingira ya kulea watoto peke yao kwa sababu mbalimbali. Wengi hapa mko katika ule umri ambao ndo wanakuwa na zile mimba za utotoni. Nafikiri wengi mnajua, si ndio? Si ndio wadogo zangu? Au mna marafiki ambao mnajua yaliwakuta mimba za utotoni, kuna vishawishi mbalimbali. Umri huu ni umri ule ambao uko katika hali ya ushawishi fulani. Kwa hiyo dhumuni letu kubwa ni elimu ya usafi na afya ya uzazi, lakini hayo mengine tutayaelezea zaidi baadaye kutokana na tofauti ya umri wenu mlioko hapa. Hilo ndo jambo la msingi kabisa lililotuleta hapa. Kwa hiyo asanteni sana, mjisikie huru, mjisikie kama mko na mama zenu, mko na dada zenu, mko na shangazi zenu, mko na mashosti. Hata yale maswali ambayo unaogopa kumuuliza matron, unaona labda matron ni mama kidogo, unaweza naogopa kumuuliza, niulize hata mimi, maana mimi hata miaka 30 sijafika. Asanteni sana. Labda sasa maana tumejitambulisha tu sisi, kama nahisi mnapenda pia kuwajua mama wengine wajumbe pia wa kundi hili, kwa hiyo wanaweza pia wakajitambulisha. Alafu tutaendelea na mengine.
Msifu Yesu Kristo. Naitwa Ndamie Gloria.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Brenda Korasa.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Ruth Greenwell.
Bwana Yesu. Naitwa Monica Ezekiel.
Asalamu alaikum. Naitwa Aisha Sultan.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Esther John.
Kinachofuata sasa, tulikuja na baadhi ya vitu vidogo Ambavyo tuliweza kuja navyo sisi na pamoja jamii, watu mbalimbali ambao waliweza kuchangia fedha au kuchangia pia vitu, nguo na mahitaji mbalimbali, tukaona tuyawasilishe kwenu, sio tu kutoa elimu bali tuwape vitu ambavyo vitawasaidia kwa hali yoyote katika chakula au malazi au mavazi. Kwa hiyo ningependa kuviwasilisha kwa baba pale kwa niaba ya wanakikundi wote na wanajamii waliotusaidia. Tunawakabidhi vitu kwa niaba ya kundi na Watanzania wengine waliotusaidia.
Amina.
Aya.
Barikiwe sana.
Amina. Amina.
Na mtoto anaweza akasema jambo. Haya, mpe huyu.
Aya. Nani yupi?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba ya watoto wenzangu tunapenda kuwakilisha siku ya leo. Mungu azidi kuwatangulia, azidi kuwabariki katika kikundi chenu. Mungu awalinde na mzidi kutukumbuka na zaidi. Amina.
Amina.
Naitwa Jennifer Mlokozi.
Unasoma ngapi?
Nasoma form 2 Mbagala Sekondari.
Kama kataweza kuongea. Ongea, au ongea vizuri, mtoto mzuri anaongea huyu.
Sema jina lako.
Kwa jina naitwa Neema.
Toa sauti.
Ongeza sauti.
Neema.
Neema nani?
Neema Tony.
Unasoma la ngapi?
La kwanza maendeleo.
La kwanza maendeleo. Sasa sema ndio.
Penseli hizo zenye baby baby.
Ninashukuru kwa zawadi ambayo mmeitoa kwa ajili ya watoto wetu. Itaendelea kutusaidia na tumeipokea vyema, na tunaomba mlipotoa Mungu aendelee kupaongezea na kupazidishia zaidi. Tukiamini kwamba hata maandiko yanasema wapandao kwa machozi watavuna kwa furaha. Nikiamini kwamba nyie mmehangaika sana kwa shida, lakini matokeo yenu itakuwa ni furaha. Na maandiko yanasema sisi nyumba ya Yakobo hatutakuwa mikia, ila tutakuwa ni kichwa. Kwa hiyo kwa maana kwamba nikiamini kwamba vyote mlivyotoa kwa imani na tumepokea kwa imani na itafanya kazi kwa imani. Mungu awabariki sana. Amen. Amen.
Kwanza napenda kumshukuru Mungu sana kwa kibali alichotupa kwa siku ya leo. Nimeona wamama wenzangu ambao ni single mothers mmekuja kututembelea mahali hapa. Kwa kweli nimefurahi kuona vitu mlivyotuletea hapa. Kwa kweli ni neema ya ajabu sana hapa Mbagala. Mungu wetu ni mwema, ataendelea kuwabariki, awajaze na kuongezea zaidi pale mlipochota. Kwenye mifuko yenu ipate kujaa na kujaa na kuongezeka zaidi. Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Leo tumeweza kuja kutembelea kituo hichi cha Salvation Army kwa ajili ya kuwaona watoto, pia na kwa kuwapa chochote ambacho tumewaandalia kama zawadi, pia kuwapa elimu ya elimu lika ambayo itawajenga kifikra na kiakili ili iweze kuwasaidia huko mbele. Single Parent Organization imeanza ina muda wa miezi 3 na sasa hivi tumeshafanya process za usajili, tupo ngazi ya mkoa na sasa tunaelekea ngazi ya wilaya ili tuweze kupata certification ambayo itatuongoza sehemu yoyote pale ambapo tutakwenda, tutakuwa tayari tupo halali na kwa usajili ambao umekamilika.
Wito wangu kwa jamii kwa ujumla kuhusiana na elimu rika na elimu ya afya ya uzazi. Nahisi ni kipindi ambacho jamii inatakiwa kuelewa kwamba hiki ni kitu cha kuongea na mwanao katika umri mdogo sana. Anza, usisubiri mwanao ana miaka 18 au kamaliza chuo ukaongea naye. Anza kusema na mwanao. Siku hizi mashuleni wanafundisha watoto katika umri mdogo sana. Mtoto anarudi anakwambia kuhusu ukimwi, kafundishwa shuleni. Ni aibu kama mtoto anakwambia kafundishwa shule ukimwi, mzazi haujawahi kumwambia kuhusu hicho kitu. Kwa hiyo nena na mwanao, mwambie mwanao sehemu hii ni kwa ajili ya hii, mtu asikushike sehemu hii, mtu asikudanganye hivi. Hii ni generation ya ukweli na uwazi. Ongea naye vizuri, lakini in a way ambayo atakuelewa. Kuwa rafiki kwa mwanao.
Nimeshirikiana na wamama wenzangu kuja kwenye hichi kituo kwa ajili ya kutoa elimu ya afya na uzazi kwa watoto wetu, kwa ajili ya kuwatia moyo watoto wetu kwa mazingira wanayoishi magumu, So nimekuja kwa ajili ya kutoa afya ya uzazi, kuwaelimisha watoto wetu jinsi ya kuishi maisha ya baadaye.
Kwa siku ya leo wageni wakuja kutembelea, nimejifunza kwamba tujiepushe na vishawishi. Kama sisi mabinti tunatakiwa tupambane juu ya vishawishi vinavyotukumba kama changamoto.
Nashukuru sana kwa kupokea hawa wageni waliokuja maeneo haya. Wametunga mkono kwa sehemu kubwa kwa kile walichokileta, watoto wataenda kukitumia na kitafanyika baraka kwa ajili yao. Na mwito wangu ni kwamba tuwe na hiyo roho ya kusaidia watoto wengine, tukijua kwamba watoto wana mahitaji kwenye vituo vingine na pia hapa. Watu wawe na hamasa ya kutafuta namna ya kutafuta baraka kwenye vituo kama hivi, maana Mungu anatafuta watu wake wamfanyie kazi kama hii kwenye vituo kama hivi, maana baraka zetu tunazipata kwa njia hii. Maana tumeahidiwa kwamba tusaidie mayatima na maskini ili tujitengeneze na hazina kule mbinguni. Kwa hiyo napenda sana kutoa shukurani nyingi kwa hao watu waliofika, kwamba Mungu aendelee kuinua, awasaidie na zaidi wazidi kwenda mbele zaidi ya hapa kwa mahitaji ya kufikia watu wengine ambao ni walengo kuu zaidi katika nchi yetu hii. Mungu atubariki sana.
Tuseme nini kwako Bwana, bali twasema asante. Tuseme nini kwako Bwana, bali twasema asante. Asante. Asante, bali twasema asante. Asante. Asante, bali twasema asante.
Ninakushukuru Mungu sababu ya mengi, hata uhai huu sikustahili. Ninakushukuru Mungu tena sababu ya vingi, hata nikiwa nasali unajua na maanisha, sio kama eti nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu. Mimi Mungu ningekulipa nini ulikonitoa? Ni siri ya moyo wangu, matopeni topeni, ukaniketisha na wakuu juu. Umenipa heshima, ukanifuta machozi. Asante ubaba, hata shukurani zangu, hey, shukurani zangu.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa kwa kina ili kukupa uhondo wa Jumapili kwa shilingi 500 tu. La Jumapili, Spoti Extra ni uhondo tu.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri Zawadi. Tazama kiona. Tazama eh nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Usipitwe na kila kinachotokea Tanzania. Download app ya Global Publishers sasa.